Ushasikia Bumbuli? Ushapasikia? Bumbuli mimi ndo mbunge natoka huko.
Wewe ni mbunge.
Sasa kuna kijana alikuja ofisini kwangu.
Ni sio eh? Mm.
Na yeye anasema anataka kuimba. Anaomba hela studio. Nikamwambia basi hebu shusha vitu. Unajua kabla mtu hujampeleka studio.
Kwa lazima intro kwanza.
Lazima intro eh.
Lazima tukusikie.
Sasa alivyoanza tu no. Nikamwambia mshikaji hapa kweli inabidi upige tizi kwanza. Alafu alipomaliza nikamuingiza studio. Alafu nikampatia na meneja hapa. Fina. Ndio meneja wake sasa hivi.
Oh, Fina.
Ameshaona mtu wa maana. Anajua wa maana nani hapa?
Fursa.
Ya.
Yule aliyekuwa sokoni katoka kwenye soko haraka sana yule kaingia
Achungulia fursa.
Bado tembea vizuri.
mwingine.
Dogo anaona fursa.
Haya.
Sasa
Dogo anaona fursa bwana.
Unatembea vizuri mimi.
Sasa kwa hiyo anatoka kutoka sasa hivi.
Eh? Ah, toka toka. Mimi nikiingia napasua kabisa.
kabisa.
Napasua kabisa.
Una njaa kweli ya kupasua?
Eh? Mimi?
Njaa ipo.
Ushawahi kupanda jukwani?
Tupe freestyle basi.
Ushawahi kupanda kuperform?
Jukwani. Sijapanda. Yaani Shinyanga muziki uko nyuma. Nyuma kabisa muziki.
Sasa hujawahi hata kuperform mbele ya watu wachache tu hivi wakaona wakakubali yani kwamba kweli jamaa.
Ah, nimeperform kwa mkuu wa wilaya wa hapo.
Amko
Kule nani kule wapi hapo? Hapo makao makuu yao hapo. Nilikuwa na sherehe.
Wakasemaje mwitikio ulikuwaje?
Mwitikio mzuri. Sasa tafuta tu mtu.
Toe. Akutoe. Sasa mimi nataka nisikie kidogo. Ba, unaimba wimbo gani? Una rap au una R&B au una
Zote.
Wewe bwana. Wewe bwana unamjua? Huyu anadai msanii. Wewe hebu sema. Anadai.
Aingia hapo ni msanii.
Eh? Yuko mzuri? Aya, shuka basi. Au tuende pembeni watu wengi.
Ah.
Eh?
Ashuke tu hapa.
Hapa.
Hata kuibia, hata kuibia.
Msanii waga haogopi.
Eti kweli msanii unaogopa nini?
Woga ogopi, anashuka tu yani popote kule.
Sasa msanii
Msanii hapo na meneja yako lazima kwanza unakaa unaongea maongezi kwanza, si ndio? Alafu baada ya kuongea na meneja hapo ndo anakuja kwenye nini?
kabla wewe.
Kwenye nani kwenye uwanja sasa. Sasa
Kwa sasa mimi nitakupimaje bwana kabla sijasema bwana hapa kwa kweli jamaa ngoja nimtoe. Sasa inabidi nipate.
fresh. Kwanza sisi wanamuziki sawa? Huwa tuna type zetu. Unaelewa? Sasa type yetu sisi tunakaa tuangalia mtu mwenyewe sasa. Je, anataka yeye kitu gani? Na pia yeye anataka kizungumziwe nini katika hiyo fani, sawa?
Ah, sawa. Lakini pia kila mwanamuziki unajua kuna unafahamu Jay-Z?
Jay-Z sawa na ambaye Jay-Z.
Si ana rap yule.
Alafu
Lakini mke wake nani unamjua mke wake? Mke wa Jay-Z? Beyonce.
Yes, ni mke wake?
Mke wake. Nasikia mbona kashi. Vitu bwana inabidi.
Shinyanga nyuma. Wewe Shinyanga nyuma mlima.
Sasa unaona?
Bwana.
Sasa mke wake yule anaimba R&B. Sawa? Alafu nani hapo kwa hapa Bongo. Fid Q. Unafahamu Fid Q? Kosha Mwanza. Yule anafanya nini na rap? Lakini Diamond anafanya nini? Anaimba pop.
Anaimba pop.
Sawa? Kwa kila mtu ana nani yake. Sasa wewe ni ipi?
Mimi kama Diamond.
Kama Diamond eh? Sawa. Shusha vitu.
Da.
Unaweza kupiga hata wa kwake, hata kama huna unaweza kupiga wa kwake.
Sio sina. Sema tu kama unataka nyimbo yake.
Ah, leta ya kwako, utunzi wako wewe.
Ah, utunzi wangu. Ndio nategemea sasa wewe unakwenda kwenye ngoja.
Ama yoyote tu, mimi nataka nikusikie, nataka nikupe uhuru.
Anataka nipe huru.
Nataka nikusikie. Yaani wewe jifunguka, yani kuwa wazi.
Basi nikupe mmoja tu.
Mauaji ya albino, sawa?
Nchi yetu, nchi yetu Tanzania, nchi yetu, nchi yetu Tanzania, nchi yetu, nchi yetu Tanzania, ah, Tanzania. Nchi yetu, nchi yetu Tanzania, nchi yetu, nchi yetu Tanzania, ah, ah. Watu wenye albino tunaonewa, tumekosa nini? Tunauliwa. Watu albino tunaonewa, tumekosa nini? Tunauliwa. Mbona si hatuna tofauti na wazungu? Mbona tuko sawa kama wenzetu? Mbona sisi tunauliwa? Tumekosa nini? Tumekosa nini? Jamani sisi tufanye nini? Jamani sisi tumekosa nini? Jamani Nini albino kwa nini tuonewe kila siku, si tunauliwa, sio sisi tunaonewa kila siku, si tunauliwa hali jamani, tunaumia waheshimiwa Tanzania, jaribuni kuangalia, serikali mashirika, jamani, tunaomba kukemea, kutetea albino tusiwawe, hii dunia inatisha, natutisha, tunakuisha, albino, albino tunakuisha.
Safi safi. Safi sana. Sasa hapo tunaweza tukaanzia hapo.
Sasa kazi sasa haya tukaanzia
Sawa? Sasa lazima upate kocha.
kocha lazima, kocha lazima apatikane.
Eh? Kocha wa sauti na nini na uandishi na utunzi na nini, sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo msaada wa kwanza ambao nakupa mimi ni kumlipia kocha.
Sawa.
Sawa? Sababu una kipaji lakini inabidi kiendelezwe. Mke wangu mimi ana kipaji cha kuimba lakini nimejaribu kukiendeleza nimeshindwa kabisa. Yeye kiwezekani.
Ndio ikiwezekana mheshimiwa, mheshimiwa.
Lakini wewe cha kwako naona kina mwelekeo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa tafute kocha. Wewe si ndoto yako ni kuimba, kuwa msanii, sio?
Ndio.
Itakusaidia. Lakini lazima unajua kuingia studio tu, unaweza ukaingia studio leo alafu usifanye vizuri, alafu kila mtu akasema hamna kitu hapo, umeharibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi unapoingia studio uwe tayari kuingia studio. Kuna vijana wengi nawajua mimi ambao wengi wananifuata mimi kuomba msaada kwenye tasnia ya muziki. Alafu msaada wanaomba ni mheshimiwa, naomba hela niingie studio.
Ndio.
Yaani ndo kila siku naomba hela niingie studio. Lakini nawaambia kwamba ukiingia studio, ukiimba, ukitoa ndo kimetoka. Yaani ndo identity, ndo umeshajitambulisha.
Sawa.
Kwa hiyo lazima uwe tayari na wewe ndani ya moyo wako kwamba bana, hapa mimi nimetoka, niko vizuri.
Kwa kazi yako.
Kwa hiyo wewe tusifikirie studio kwanza, tufikirie kwanza mazoezi, tizi, ingia kambini, andika nyimbo kama 15 hivi, ingia perform hivi.
Kazi.
Unajua ukiperform pia unasikia response, unasikia nani mrejesho kutoka kwa wanaokusikiliza, unajua hapa naweza nikabadilisha hivi na nini. Alafu baada ya hapo ndo tunaingia studio. Kwa hiyo mimi nitakusaidia hiyo hatua ya kwanza ya tizi ya kambini. Kuna mtu unamjua hapa Shinyanga anaweza kufanya hiyo kazi?
Kwa Shinyanga.
Hamna.
Ila mimi studio kupiga mtizi nishapiga mtizi.
Ah, bwana kwanza.
Ngoja ngoja.
Sio na papara studio.
Haya. Sawa.
Utaitoa kitu alafu kila mtu akisikia anasema bana, mbona nani melody haijaenda vizuri, mbona nani haijakaa vizuri, mbona wanaita notes, wenyewe wanaita notes, mbona notes zimeenda off na nini sasa. Alafu baadaye ukija ukiwa tu vizuri watu washakujua kwa kazi mbovu. Unakuwa upate usikiki tena. Kwa hiyo wewe kuwa na subira.
Sawa.
Kuwa na subira, piga mazoezi ili ukitoka umetoka vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo wewe usiingie studio kwanza. Huo ndio ushauri wangu. Hata studio huko mbele tutakusaidia, lakini ujipange kwanza.
Sawa. Sawa.
Eti nani Fina? Daktari, ngoja utakuwa Shinyanga hamna mtu wa kufanya kazi, sio? Sasa wewe si unawajua wasanii, mimi namtafutie mmoja wa wasanii au coach si na nini.
Mwanza.
Mwanza Mwanza wapo.
Mwanza karibu pale.
Sawa.
Au labda kingine tunaweza kumsaidia kwa mwalimu, pate walimu wale wanaofundisha watu gospel wanapatikana sana mikoani, wanakuwa wanatichi kwenye gospel wale walimu wa gospel kama ni
Gospel.
Fabian.
swala la sauti.
Fabian.
Pale anajua gospel nani?
Eh? Sio kufundisha, atampatia and we'll channel it through him.
Wewe una mawasiliano?
Ndio.
Una simu?
Lazima.
Yana hapa hapa.
Ya mwalimu.
Ndapa nani ya majukumu.
Basi tutachukua namba ya mwalimu alafu tutawasiliana naye. Una ndugu Mwanza? Una? Ushafika Mwanza?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Tutaongea, tutaweka utaratibu wa kusaidia.
Ah, asante sana.
Pamoja sana.
Ah, sana
Chana nyingine basi, shusha nyingine basi, sawa?
Njia nyingine.
Eh.
Njia nyingine.
Ambayo inajulikana kwa mfano ya Diamond hivi au
Nataka adabu kwa
ya mtu yote ambao unaiweza.
haya. Kama nalazimisha moyo kupenda, dhani kama ninakosea, ipo sababu ya kurejesha namba ambayo ishapotea. Hali ya mtoto kumsusa mama, kichwa chako ni sawa na mapenzi na kuchapenda unang'aa, hata kama kumbuka nilijuta sana kupenda penda pasipo na thamani, unahitaji la moyo lazimisha nikurudia thamani. Oeo, oeo, mimi bado nina imani. Oeo, oeo, ipo siku nitalipa thamani. Jua mimi siachani, nasishindani, maana uko moyoni na niache nisote mie, ila mimi siachani.
Uko vizuri, uko vizuri. Uko vizuri bwana. Uko vizuri. Hapo sasa nimekubali.
Right.
Kwa hiyo lakini unahitaji pumzi.
Mm.
Pumzi. Kuna jamaa mmoja kijana kama wewe alikuja kuomba msaada na anataka kutoka.
Eh. Mm.
Kwa Dar es Salaam nikampeleka sehemu Dar es Salaam
Mhm.
wanafundisha kucheza, kuimba, muziki na nini.
Nice.
Walipofika pale, kitu cha kwanza wakamwambia aje kesho kutwa yake, aje na nguo za mazoezi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akaambiwa aje saa 11 asubuhi.
Ndio.
Eti akasema mimi nakuja saa 11 asubuhi. Walipofika pale wakamwambia bana, leo ni mchaka mchaka, tunakimbia jogging.
Mm. Eh, ndio. Eh, ndio. Ndio.
Akakimbia jioni, akakimbia kesho yake tena vile vile, wiki nzima.
Ndio. Ndio. Eh.
Akaja akanifuata akamwambia, Shoklo, ulikonipeleka hakufai kabisa. Mpaka leo hawajaanza, wananikimbiza tu kila siku.
Tafuta pumzi.
Yaani akasema mimi sitaki tena bana, mimi nataka nirudi nyumbani. Hii bana mimi na yeye alikuwa amejipanga, anavaa na swaga na nini, anaona yuko tayari.
Eh, eh, eh.
Sasa mimi nikasema kweli bana, hii mambo gani huyu jamaa?
Amekataa tena.
Nikawapigia kuuliza bana, huyu bwana mdogo anasema kila siku jogging na yeye amekuja kujifunza.
Eh. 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 Jogging, kila siku jogging. Eh.
Wakaniambia unajua alipokuja tulipomwambia aimbe kweli tukaona ana mwelekeo, lakini ana tatizo la pumzi.
Ndio. Mm.
Kwa kabla hatujaenda hatua ya pili sasa lazima ajenge pumzi, kwa sababu nyimbo anazoimba zinahitaji pumzi.
Mm. Pumzi ya. Yeah.
Kwa hiyo yeye asiwe na papara, atulie.
Yeah.
Akipata pumzi ya kutosha tutamuingiza kwenye nani.
Yeah. Mic.
Kwa mimi nikamfuata bodo, nikamwambia bwana, wale ni wataalamu wanajua.
Ndio.
Unajua. Kwa hiyo pale wanakujengea pumzi ili uweze kuwa mwimbaji mzuri.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo sasa na mimi ndo nikaelewa kwamba kwenye haya mambo kila kitu kina utaratibu wake.
Ah, nahitaji mazoezi.
Kwa hata wewe tukikupatia mtu mzuri atakufikisha pahala hivi fulani hivi, ambapo hata ukisimama
Ndio. Ndio. Ndio.
mbele ya watu, hata kuna pressure namna gani unaweza kumudu, unaweza kupiga, wanaita high notes, eh?
Eh.
Juu kama
Eh. Ah. Sawa.
toka hapo unakuwa mkali.
Yeah.
Basi tutachukua namba ile yule msaidizi wangu na yeye utampa namba ya mwalimu wako.
Msaidizi.
Lakini ukitoka usinisahau rafiki yangu.
Sawa.
Sio katoka alafu wewe ushakuwa star alafu tena.
Ah, sahau meneja. Sahau meneja.
Haya bwana.